Kuingia eneo la mbunge tunawarudisha nyuma. Baadaye walivyoona tumewadhibiti ya kutosha, wakaanza sasa kuzomea na kumtukana mbunge. Ndicho kilichotokea. Na maaskari wako pale, tunawaambia waondoeni hawa watu, ni wageni hapa. Maaskari hawasemi chochote. Maaskari wamenyamaza kimya.
Hasa OCD alikuwa analisimamia hilo jambo, ukimwambia
Unaona? Na OCD mwenyewe amesimama lakini hasemi chochote, amenyamaza kimya.
OCD ukimweleza hili jambo kwamba unalionaje la vurugu, watu ni wachache wanaleta vurugu katika eneo la mkutano wa mbunge, ni watu kutoka maeneo mbalimbali na sio wa wilaya ya Hai. OCD ananyamaza, anasema ni watu wake. Sasa watu wa kutoka wilaya tofauti unasema ni watu wa mbunge wa kutoka wilaya ya Hai. Tukajaribu kumuelewesha kwamba basi watawanye kwa sababu ni watu wachache, watawanye waondoke kwenye hili eneo la mkutano uendelee kufanyika ili wasifanye vurugu. OCD jibu analotoa, mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu ni wananchi ambao wanapambania haki zao. Lakini ndani sisi tukiwa tunatambua tukiwa ni viongozi wa kutoka kata hii ya Weruweru wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunawatambua wanachama ambao tuliokuwa nao ndani ya kata hii. Sasa tunachoshangazwa ni kupokea ugeni mkubwa kuliko wanachama ulioletwa kuja kuvuruga mkutano huu wa Chadema uliofanyika Kikavuchini. Hilo ni jambo ambalo linashangaza kuja kufanyiwa fujo kwenye mkutano, na sisi ni Chadema tumeonyesha msimamo, hatujataka kuonyesha fujo yoyote, tumeonyesha utulivu wa hali ya juu, hatujataka kufanya fujo yoyote. Lengo lao lilikuwa ni kuvuruga mkutano na ili patokee fujo, kuonekana tumefanya fujo, kwamba demokrasia yetu sisi ni ya kugombana na wananchi wanapokuwa wanadai haki zao.